Kubishi na Chibuike Mia Ato, Chibuike ni Ato arihusika pia. Picha liliendeleshwa naye Chile Obiaha, huku Hojo Okodere akiwa hapa basi editor wa Horror Cinema. Hali kadhalika Phil Collins Akeye alishirikiana na producer wa sinema kuproduce Horror Cinema. Uzezi akipata wote bishi. Halikadhalika Afenyi Agubona alikuwa hapa basi naibu wa director kwenye Horror Cinema kubishi na Kingsley Okegbo akawa director kamili. Rutikanimishi na Kenneth Okonkwo akawa producer mkuu. Huku basi Ifeanyi Enyobo ni director wa sinema akituonyesha mwanzo wa sinema na mwisho wa ma-introduction.
Of you this morning, because I know that one day, one of you will ascend to this throne.
Ala, na kwa hivyo basi tunakuingilia sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Nigeria. Iko hapa basi bila shaka pale ni wakati wa zamani, zamani za kale, ambapo basi bila shaka pale sehemu nyingi za kule upande wa Nigeria kuliweza kutawaliwa hapa basi bila shaka pale na wafalme aina mbalimbali. Yani Nigeria, kila basi ukoo ulikuwa basi na mfalme mmoja. Sasa ndio Larry Goldsmith ilo nimekuambia ni wakati wa zamani kabla basi ya mkoloni kucolonize bishi Nigeria na hatimaye basi wakapata uhuru. Kwa hivyo ni wakati wa zamani, zamani za kale. Alright. Na kwa hivyo kuna Larry Goldsmith na ambaye ndiye Igwe ama ukipenda basi nilisaini mfalme wa Raizi.
No matter the situation, no matter the problem,
Alikuwaga basi bila shaka pale na vijana wake wawili, na kila kijana ana mama tofauti. Ala, yani ni kuonyeshana basi Larry Goldsmith ni mfalme ambaye ako na bibi wengi. Sasa kati ya wale vijana ni ikiwemo hapa basi, ama wale vijana tuna ambao tu ndio wako na wao hapa basi bila shaka pale ni Chinedu Ikedieze na Osita Iheme.
go anywhere.
Ndiye huyu Chinedu Ikedieze, huyu ndiye baba yao Larry Goldsmith, jina lake original, na ndiye mfalme ya Rahizi.
Obinna more than you.
Upande mwingine basi ndiye huyo Osita Iheme.
Very clean.
Kwa hawa vijana wote wawili mfalme anampenda sana basi Chinedu Ikedieze, manake basi ni mtiifu na ni mwaminifu. Lakini upande mwingine basi na Osita Iheme, Osita Iheme basi ni kichwa ngumu. Osita ni kichwa ngumu, kwa hivyo Larry Goldsmith kila wakati basi anamuita na kumbongesha, huku akimwambia basi zile tabia zake hazitaripa. Osita alijibu maswali, sikiza, akamwambia
That's exactly how it is.
najua vizuri zaidi venye mambo yalivyo, unapenda Chinedu kuniliko, lakini ijarishi
Obinna more than me. You can live your life the way you want it.
kaa venye unataka na mimi wache nikae venye nataka, otherwise turegane.
Like the way I want it.
Kuja hapa, kuja hapa. Soguo na akaenda. Wewe Aish, sasa mpaka basi bila shaka pale mfalme aliweza kukasirika. Amewaita vijana wake, manake hana vijana wengine, wengine wote basi watoto wake ni wasichana. Amewaita vijana wake, manake naona hapa basi hivi karibuni huenda basi bila shaka pale akaiaga dunia, na angependa basi ufalme wake uendelee vizuri. Lakini sasa yule kijana wake mwingine basi kwa jina la Osita Iheme alichomoka bila hata idhini ya babake na kutamburuka. Asubuhi na mapema bishi sikuweza kufuata. Ana bibi wawili, ana wafanyikazi na hatimaye basi na wasichana. Ala, ni kwa ile ikulu basi ya ule mfalme wa ara zenyewe hizi. Nyakati zile waliamini sana miungu kama vile mungu wa mvua, mungu wa mawingu, mungu wa jua kali na kadhalika. Alright. Lakini kumbe mamake Osita na mamake Chinedu huwaga basi hawasikizani hata kidogo, walipatana cheke. Na mamake Chinedu ndiye basi afaa kuheshimiwa, manake ndiye mama wa kwanza hapa.
Ada.
Ai, alimuita Ada, akamuuliza Ada, sasa basi ni mtoto wa ni huyu ni sister yake Osita Iheme.
Anyway, good morning.
Good morning Ada. Mbona basi hata huwezi nibongesha? Mbona huwezi nibongesha? Kwani ni nini?
Huh?
Lakini alimwambia sikiza,
Is that one of the things you
kwa sababu ati kijana wako ndiye mkuu na ndiye anaweza achiwa mamlaka in case of anything, sio kusema ati lazima nikuinamie na kuinamia kuwa kama nani. Niliwa sasa huyu ni mamake, manake ni bibi. Sasa basi bila shaka pale Chinedu alisikia, ndio ni bibi ya mfalme huyu na ni mamake Chinedu, naye sasa huyu ni sister yake Osita. Kwa hivyo kuna maanisha basi bila shaka pale mamake ni bibi mwingine wake mfalme. Aish, huku.
Chinedu alimwambia usijaribu kutusi mamangu.
Take your mama.
Usijaribu we gai nwaigua. Ukijaribu kutusi mamangu nitakukatakata. Negaka niguo ngĩtinia pigwa kofi kaingĩ mũtinyite ndikamũrage mũtinyite. Ye badala ashikwe yeye ndiye anashika mtu atili amshike. Sasa mfalme kuwa pahali aliketi alishindwa what is going on. Wakati mamake Chinedu alienda kuingilia basi zile vita, Ada alipiga nduru basi kumuita mamake. Ni maana bana woi kaitoke. Sasa mamake alikuja mbio mbio, cheki maneno. Maranyumbanĩra andũ aingĩ. Na mfalme ameona kila kitu ambacho kimetendeka. Maranyumbanĩra kamundu kamwe karaihu na kangĩ gakuhĩ marenda kũnyumania. Na mfalme anakuja mbio mbio. Sasa waliletana juu. Malkia wote wawili. Mfalme akaingia.
Don't you have respect? Foolish.
Nyinyi ni bure. Bure kabisa. Munapigana pigana hapa bure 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 kabisa. Kila mtu akwende kwake. Eh? Mara kwa mara mimi nasema hakuna vita. Mfalme amejam. Sasa hawa ni wafanyikazi wakashindwa, gai nani amedhuru ameudhi hapa basi mfalme. Sasa mfalme alikuja akaketi chini stara kama hiyo na akamuita Chinedu wakiwa hapa basi na sister yake no ama sister, step sister ambaye hapa basi bila shaka pale ni Ada. Lakini Ada alikuja kutetea mamake, hali kadhalika basi akijitetea na kumuuliza babake, mbona yeye tu ndio waga analaumiwa?
You always there, not the one insulting me. That's why you my only one.
I have told you time without number that anything born by a snake must have a long tail.
Alimwambia kila siku ninasemaga wewe tu ni kama mamako.
Learn how to smoke like chicken.
Mwanzo mtoto wa snake ni snake.
You are following the bad footstep of your mother.
Unafuata mamako. Kila siku mimi waga nakwambia ukitaka kuwa mtoto wangu ambaye tutasikizana naye, wacha kufuata nyenendo za mamako, manake mamako ni mharifu, mamako si mzuri hata kidogo. Kama sio venye nilikuwa nimemuoa basi na akanizaria, angekuwa shaenda kitambo. Ada, itabidi ubehave. Wewe ndi mtoto mkubwa hapa, unafaa kufunza wale wengine tabia nzuri. Toka uende, toka. Sasa Ada na mamake basi hamfurahishage mpaka basi Osita iliwa ni watoto wa mama moja, hamfurahishage hapa basi mfalme hata kidogo.
Listen, one day,
Kisha basi naye chini ndio kaambiwa, sikiza wewe, siku moja ndiye nitawachia huu ufalme, na lazima uweze kuwa mtu mwerevu, lazima uweze kuvumilia. Hata mtu akifanya nini, lazima uwe mvumilivu. Hata mtu akikuita nini
I overrated. I will become master.
huko basi ridai ni kukasirika, alikasirika. Ili anafunzwa nyenendo basi bila shaka pale za ufalme, maanake yeye ndiye kijana mkubwa na aminika soon and very soon atakuja kuwa basi mfalme wa hiki kijiji. Kwa hivyo babake basi bila shaka pale kila siku anamfunza namna ya kukaa kama mfalme. Hatimaye wakati mmoja huko basi Osita amekosekana, hamna mtu anajua pale ambapo Osita aliko, na kwa hivyo Chinedu alitumwa basi atafute Osita, wala hakumpata. Chinedu hakumpata Osita, amemtafuta basi bila shaka pale karibu kila pahali, wala Osita hapatikani.
boy chooses to be a prodigal son, he will surely end up as one. I'm not bothered about Ikenna. I'm not bothered about him anymore. But I want to tell you something, that when a child washes his hand clean, he will eat with kings and elders.
Aliambiwa usijali, hata kama Osita ameamua kuhepa, wacha ahepe. Mwanzo kama ameamua kuwa mtoto mpotevu na ameamua kwake yeye mwenyewe, wacha basi awe mtoto mpotevu. Wewe na wewe, unaona hii shamba kutoka hapa mpaka oko mwisho, hili ni shamba letu. Yani kumaginya kule mwisho wale wa matu one, hili shamba lote kuanzia hapa ni shamba letu, kumaha nginya huko mwisho. Na wewe ndio utakuwa mfalme. Na hawa watu unaona wakilima huku, nimewapa pahali pa kulima ili waweze kujimudu kimaisha, wapate chakula.
The land.
Yani guothe nginya oku mwisho haria turona matu manyitanite na tĩri, hiyo yote ni shamba letu. Na wakati moja nitakufa, one day one time, na wewe ndio utawachua hili shamba lote. Kwa hivyo lazima uwe mtu mjanja, utawala. Hey, Chinedu akaona hii shamba tukiri, yani mũgũnda ũyũ wothe, hey, yani ũyũ wothe ni witũ. Ai, Chinedu eliwa babake ni mfalme. Sasa hawa ni watu ambao hawana makao, kwa hivyo wamepewa pahali pa kulima. Nĩngũmĩra nyongerere kamũgũnda no kai kai waru cikĩingĩhe.
Over.
Sasa wakati mmoja mamake Osita aliitwa, manake akiwa kama mfalme, whether wewe ni bibi yake ama whether wewe ni mbaya, Hata uwe mbaya design kama gani na wewe ni bibi, basi bila shaka pale unabakia tu kuwa bibi yake. Kwa hivyo aliweza kumuita hapa basi bila shaka pale bibi ili kujaribu kubonga na yeye. Maana tabia ambazo hapa si bibi huyu sasa mamake Osita, tabia ambazo ako nazo si tabia za kurithi hata kidogo. Aliita tena basi bila shaka pale Osita na akaweza kumuita hapa basi bila shaka pale Chinedu. Chinedu na mamake, Osita na mamake.
Waiting for me now.
Lakini Osita alisema mamangu hanaga ubaya. Aya ni warogi aya. What? Aya ni warogi. Ariku. Ona muthenya ũngĩ arokĩte na ũrogi, ũrogi ũcio ũroka ũrahĩa. Ũrarĩ ũrogi ũrĩa mũũru biũ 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 biũ. Ngai!
Now you let him go.
Mamangu. Ngai arogũcina. Ngai arogũcina gũtũ. Ngai araima igũrũ agũke agũcine gũtũ. Mamangu hajaileta kitu kama hiyo.
I have even seen it or even touched it.
Aka Uchina ndo kaambia babake hata sijaiguza kitu kama hiyo. Osita, basi nikusingizia. Papa, mimi na mamangu hatuwezi fanya kitendo kama hicho.
Mother and I are innocent. Talk. Only the gods will speak for me.
Mungu tu anajua. Hatujajaribu kitu kama hicho. Kama kuna wachawi ni hawa watu. Ndio waga basi wanaenda kwa waganga. Chenye wanaenda kufanya kwa waganga hatujui. Lakini Mungu anajua sisi hatujaifanya kitu kama hiyo. Usijaribu kusema mimi naendaga kwa mganga. Sasa wanaletana juu hapa basi na mfalme yako mtaa, lakini wanaletana juu.
Something. The sky is full of stars.
Akaamua namna gani?
Outshine the moon.
Aliambiwa kuna nyota nyingi sana angani, lakini hakuna nyota ishang'aa kuliko mwezi. Nyinyi ni nyota, mimi ni mwezi, na mtanitambua kwa hili boma. Mtanitambua. Wa hata mbele ya mfalme, mamake Osita haogopi. Aish. Osita, twarera giko. Tutiri na wira wa giko. Wa Osita iheme. Amefuata nyenendo za mamake mpaka haoni babake na ndiye mfalme wa rais kama ni mtu.
Lots of my
Lakini mfalme alisema miungu ya kijiji na iwasamehe, manake hangependa wapate mateso. Huko akaambia mamake Chinedu, in case wakati mmoja niage dunia, mtoto wako ndiye atachukua ufalme. Ujuage hivyo. Iwapo nitaiaga dunia, Chinedu atakuwa basi ndiye ataweza kuchukua ushukani. Alright.
Anampenda
Sana mamake Chinedu. Mwanzo Chinedu amekaa tu kama mamake. Wanamfurahisha mfalme. Mfalme ana imani na furaha kwake Chinedu wakiwa na mamake. Huku Chinedu akaambiwa kata kuwa mtu mzima. Usiwahi oa mwanamke kisirani kama huyu mamako. Your stepmother.
Don't let any woman like that. Because it is the quickest way to grave.
Yes, Papa, I can never try it in my life.
Chinedu alisema hata jaribu kuoa mtu kama huyo. Mwanzo aliambiwa na babake kuoa mwanamke kama huyo ni kujichimbia shimo mwenyewe. Kumbe baada ya miezi miwili hapa basi mfalme aligonjeka. Makusha. Mfalme aligonjeka. Na kwa hivyo kama ilivyo kawaida basi bila shaka pale, kama ilivyo kawaida dini, kimila na desturi, hapa basi bila shaka pale kuna majani fulani ambayo Chinedu aliweza kutumwa. Ni kawaida basi ya mtu ambaye akiwa kijana mdogo kama basi bila shaka pale anafaa kuchukua ama kurithi ufalme wa babake, lazima atumwe pahali na ambapo ni mbali sana, ili hapa basi aweze kuonekana kama ni mwaminifu. Kwa hivyo hapa basi aliweza kutumwa mbali zaidi hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Chinedu Ikedieze akatumwa mbali zaidi hapa basi kwenda kuchukua majani huko basi bila shaka pale manake mzee ni mgonjwa. Mganga wa mtaa naye ndio huyo. Mganga wa mtaa ako mtaa, manake mfalme amegonjeka na hivi karibuni basi yaonekana anaweza akaikata roho. Yaonekana anaweza akaikata roho hivi karibuni. Mganga ndio huyo. Mamake Osita kwa mtaa. Kina mama wako mtaa, elewa ni mfalme, na kwa hivyo kugonjeka kwake ifike pahali mpaka hawezi ongea, basi ni hatari kwa kile kijiji.
He ought to have been here by now.
Ai, aliyetumwa bado hajafika.
Case.
Aliyetumwa bado hajafika na ni Chinedu Ikedieze. Lazima alete yale majani yaliyoagizwa kuleta. Wanakijiji, wazee wa kijiji, watu wote basi wako ardhi zenyewe hizi, jamii ya ule ufalme wote wako mtaani. Ala.
Right on time alikuingilia majani shareta ndio hayo. Na ndũnahiũha na ndũnacererwo no nĩ waikara mũtuĩka no ageria gũteng'era. Watu wako hapa raizi, manake sasa miungu lazima iweze kuwa zenye hizi mbele. Kifo cha mfalme chaweza leta ghasia na fujo na vita kwa kile kijiji. Kwa hivyo sasa ndio sababu basi wana mganga kama huyu ambaye ni haswa sio mganga wala ni mnabii. Huyu ni nabii wala sio mganga. Aish. Kwa hivyo lazima aweze basi bila shaka pale kutoa mbinu na aweze basi bila shaka pale kusema mambo ambayo yanafaa kutendwa. Punde si punde alikuingilia kuro pande ndani. Na ukitazama utaona Osita hayuko aria. Huku yule nabii alikuingilia. Lazima aweze kubonga na miungu. Sharti abonge na miungu, ayulize haba basi bila shaka pale kutatendeka namna gani. Mwanzo mfalme ndiye huyu yuko hali mahututi.
Your Highness.
Huku basi nabii akaanza kuomba, akiomba miungu isije basi kamwacha huyu mfalme kuiaga dunia kabla hajateua nani ataweza kuchukua wadhifa wake.
For you, my great king. Oh.
Lakini wakati ambapo hapa basi bila shaka pale yule nabii alikuwa basi anaendelea kwa maombi yake, hapa basi yule mfalme aliagiza Chinedu aitwe mara moja. Wow, yule mfalme sasa, manake mfalme mwenyewe anajihisi kabisa kabisa basi bila shaka pale siku zake zimewadia, nyakati zake za kuiaga dunia tayari zimewadia. Kwa hivyo sasa basi ni yeye aweze kumbariki mwenye nafaa kumbariki, na kwa hivyo aliweza kuagiza Chinedu. Chinedu jina lake nasema ni Obina. Obina. Nitie Obina. Obina nimekufahamisha basi ni jina la sinema lake huyu Chinedu Ikedieze. Kwa hivyo la kupoteza wakati wowote ule, hapa basi bila shaka pale alikuchomokea Chinedu Ikedieze. Aliitwa na ule nabii Obina. No. Nabii kwanza lazima aweze kudhioma
Men are not wiser than the gods.
than God. Binadamu hawana ujuzi kama miungu. Obina, nenda kwa babako
Obinaya, go in there and give your ears to the king, your father, if they concern you.
na uspidishe. Kwa hivyo hapa basi spidi spidi kijana wetu alicheti kuro pando nani kubonga na babake. Wow, babake ako karibu kuiaga dunia, lakini kuna jambo moja ambalo babake hakuwa anataka, hakutaka kuachwe fujo kwa kile kijiji chake. Manake najua kitu moja, kukiwachwa fujo hata afe spirit yake haitawahi pata amani. Na kwa hivyo alimwambia basi bila shaka pale Chinedu, ingawaje unajua vizuri zaidi wewe ndiye ambaye unafaa kuachiwa ushukani nikiaga dunia, sitaki kukuambia ukiwa peke yako, nataka nikuambie mbele ya bradhako. Na kwa hivyo nataka uende mbio kuliko venye umeenda mbio kuleta lile jani, na uje na bradhako. Mwanzo nataka kuacha basi nimemwamuru asiwahi kusumbua wakati unachukua ushukani. Nataka kuacha nikuwa nimemwamuru asiwahi kusumbua wakati basi unachukua ushukani wa kuwa mfalme wa hichi kijiji. Kwa hivyo toka nenda mbio, muite Osita Iheme, muje na yeye, na tafadhali uharakishe. Kuna Chinedu akamwambia, tafadhali na wewe dadi, make sure hautakufa kabla sijarudi. Mwanzo pia mimi singependa basi uiage dunia kabla hujawacha basi bila shaka pale maneno yako ya kuwa ametambulika na kila mtu. Spidisha.
Please don't do this to me. You are my best friend.
Akamwambia, unajua wewe tu ndiye rafiki yangu. Unajua wewe tu tunakaga na wewe. Unajua madhi aliaga dunia hivi karibuni, na wewe tu sasa ndiye ambaye niko na yeye. Tafadhali dadi usikufe. Tafadhali dadi usidedi na wewe uniache. Alimwambia okay, nenda nitakugoja.
Fetch your brother Ikembe. I want to see him.
Ya, na Kishe iwe basi umekuja mbio kuliko venye uliendea lile jani. Na basi tafadhali nawe dadi uniahidi utagoja nije. Akaambiwa okay. Sasa alichomoka mbio nigutumwo kahiga tumene ithe kinyaunyau salala. Aish, alichomoka mbio venye hujawaiona. Alitoka mbio venye hujawaiona. Naye sasa nabii ni migadho. Nabii aliwachwa akiweka migadho. Migadho, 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 migadho. Migadho, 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 kugadha. Migadho. Kugadha. Walala yayi. Hii ni ile migadho ya hali ya juu sasa. Migadho ya hali ya juu kabisa. Hii kugadhira huyu basi mfalme asiyage dunia kabla ya kuanza basi bila shaka pale kusema maneno yake ya mwisho. Kumbe sasa naye Osita amekuja kufunzwa namna ambavyo anaweza ua mtu. Osita Iheme amekuja mpaka amekomboa machinery. Ndio sasa babake ni mfalme, yeye amekomboa mamluki. Amekomboa machinery imfunze namna ya kuua mtu. Juu anaona hivi karibuni kuna mtu anafaa kukufa. Osita Iheme shasha. Sasa alikuja kufunzwa.
Come, let me.
Amekomboa mamluki ndio huyu. Mamluki wa siku zile sasa. One. Ukaha. Iganjogoma hau kando. Tuge mundu niwe uria. Si unataka kuua mtu? Eh?
Make sure.
Unakamata hii kamba hapa. Vidole zinakuwa pale mbele. Siara igere. Unaweka hapa mbele.
Then.
Kisha unavuruta. Hii mkono lazima iwe na nguvu. Unavuruta ka, alafu unadhimiriria. Hinya hinya mwaga mwena uyu.
That.
Twap, mundu hatire.
Now you look at the way I'm standing.
Na lazima ukae namna hii. Toro warugama uguo hakuna kitu utafanya. Haitaenda. Lazima mguu mmoja iwe nyuma, ingine mbele. Kisha lazima jicho lako liwe focused. Uguo one. Sasa kamata.
Listen, no.
Niki riu. Shika hapa. Oh.
No, no.
Mtu akufagi hivyo haraka venye unafikiria. Lazima uvurute na nguvu kabisa. Akaona Chinedu. Chinedu naye ni mbio mbio ametumwa na babake.
Thank you.
Niki weko muruthi. Eko kaleo eko. Nini njuraga simba.
Position left.
We, hamna kitu kama hiyo imenifukuza.
These are running too far.
Na niki? Osita. Baba ni mgonjwa sana. Amesema twende nayo nayo. Twende sasa hivi. What? The king? We, tutithie kama mfalme ni mgonjwa. Ah, mahĩndĩ mau maithe woria. Ngai, nĩndambia gũturwo nĩ mahĩndĩ. Inyuĩ thiaga ndĩ thutha.
Place.
Ngai, okay, wacha nikamwambia reke thiĩ ngauge nĩ warega. We eterera, mũndũ ũcio ũraturwo nĩ mahĩndĩ na babangu ameniambia nini na niharakishe. Sitakaa tena. Atiriri, ndũgũturagwo nĩ mahĩndĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ waturwo. Babako, your own father, the king.
Did you hear him very well? He said, your father, the king of this village is dying.
Akamuuliza, am I the doctor?
Want him.
Nikienda nitazuia nini?
My own place. After all, if I get there or not, it will not change anything. So my going there will not make him not to die. If he wants to die.
Nitazuia akufe. Kama anakufa wacha akufe. Okay, ni ndikwenda kirumi, reke ndĩyehere. Ona ũmamuruki ũcio reke wikare, wacha niende kwa kijiji. Alichomoka mbio mbio. Osita hanaga haja na babake. Kwanza naulizaga babake, hata alikuwa anafanya tizi asaidie babake kukufa. Sasa amesikia babake amegonjeka. Kazi imekuwa rahisi. Githai kuria ndandike nine. Ha? Huyo mzee huyo kama hata kufa nitamfanya tap. Ni mgonge ya roho. Makofi kwangu. Tap. Baba akufe. Niwe king. Alafu sasa watu watainamisha kwa hii kijiji. Nitakuwa naitisha kila mtu ananiletea bibi yake kila asubuhi, mwingine jioni. Ngoja nitakuwa king. Sasa yeye anaonaga kama atakuja kuwa king. Huyu Osita. Na alikuwa anafanya tizi ya venye anaweza ua mtu na angetangulia na babake. Hiyo. Hiyo. Sasa miungu ilianza kulalamika manake wakati wa mfalme kuchukuliwa umewadia.
The cloud
Na bado Chinedu hajafika.
is heavy
Chinedu Kideze hajarudi na wakati umewadia. Wakati wa mfalme kuiaga dunia umewadia na ni sasa. Wakati wa mfalme kuiaga dunia umewadia na ni sasa hivi. Oi, nabii atafanya nini? The time has come and the time is now.
Not to shame. You not put us to shame.
Akajaribu kubonga na miungu. Nĩndĩrakatha mĩgatho mwa Ngai ndakagũthiĩ thaa ici. Ai.
Migadho ya nabii, lakini so far so bad. King kwisha maneno. Chinedu hajafika, hawajajunani nafaa basi bila shaka pale kuachwa, lakini King kwisha maneno. Nabii alisema namna gani? Sikiza.
The precious egg has broken.
Makosa. Ina maana King ameiaga dunia. Aish, makosa. King ameiaga dunia. Wololo yaye. Sasa basi bila shaka pale hali ya hatari ikatangazwa basi kwa kile kijiji sasa. Manake for now hapa basi bila shaka pale ule mfalme ameiaga dunia na hamna kitu ambacho kinajulikana, hamna namna basi bila shaka pale hamna kitu ambacho chaweza kikafanywa. Aish, makusha ameshaiaga dunia. Wakati Chinedu anafika ni vizuri amefika ndio, but late on time. Late on time. Kufika amefika ndio, lakini manzena kuambia amefika akiwa amechelewa. Amefika ndio sikitai, lakini alifika kwa amechelewa. Maneno aliyofaa kubonga na babake, maneno ya mwisho ai hawija kabonga, manake tayari his father is gone, gone and gone forever. Mfalme ameiaga dunia, manze ameenda na ameenda kabisa. Sasa hakujulikani what next, manake vijana ni wawili kwa kile kijiji, ni Osita Iheme na Chinedu Ikidizi, na wote wamewachana kwa masaa. Wamewachana kwa masaa. Mwanzo hapa basi bila shaka pale Chinedu alizaliwa risari moja mbele ya Osita Iheme, na wawili mmoja wao basi ni anafaa kuchukua wadhifa wa ufalme Wololo yaye. Sasa ndiyo hiyo basi, Chinedu hakubonga na babake maneno ya mwisho, na babake basi bila shaka pale wakati wake ukafika na akaiaga dunia. Hai, Chinedu atafanya nini? Nayo Osita ni wakati anarudi. Cheki, alikuwa training ya kuua mtu. Sasa alirudi akapata basi watu wamejaa kwa kijiji chao, watu wanalia wololo yaye. Mamake na dadake wako kurutikano, basi bila shaka pale wanaendelea kulia. Mamake hapa basi bila shaka pale na sistake. Wow. Kila mtu ni kilio, mfalme ameiaga dunia. Chinedu naye sasa ndiye amini, manake Chinedu hapa basi akona taabu moja. Kwa lile boma lao hamna mtu alikuwa anampenda isipokuwa mamake na babake. Mamake Chinedu alitangulia kuiaga dunia, na kisha sasa mfalme na yeye ashaiaga dunia. Sasa cheki Osita, machozi ya kazi huku Chinedu basi ndiye anasikia kuwa hearted, lakini Osita ni machozi ya kazi, ndio inaitagwa basi crocodile tears. Kwanza kama kungekuwa ni mashindano, Osita angeshinda yale mashindano ya kulia. Cheki, na ni machozi ya kazi. Mama ito. Oye Chinedu. Sasa baba amekufa namna gani? Cheki ati mtu analia, analia alafu saa ingine anacheka. Cheki. Ati sasa huyu ni mtu analia. Cheki. Tazama mtazamaji. Ukatambe tuthie. Rĩu rĩ, ũrabundithagia haro ya kũraga kĩmũndũ kĩnene, rĩu ndĩrenda ũbundithie haro ya kũraga kamũndũ kanini babarai. Nataka unifunze vita ya kuua kamtu kadogo juu vita ya kuua mtu mkubwa sasa imeisha. Nataka unifunze namna ya kuua kamtu kadogo. Mashinari alimcheki yule mamruki, alimtazama Osita, akaona huyu kijana hana kichwa nzuri. Yaani babako ameiaga dunia, badala ufikirie venye ambavyo basi mambo ya kinyumbani yataenda, unakuja kuniambia mambo ya kufunza vita. Sitaki kupata lawama, sitaki kulaaniwa ukilaaniwa.
Ikenna, give me
Leave me alone. Tafadhali niache, tafadhali niache na uniwache kibisha. Na mamruki akatamburuka.
Oye Chinedu. Cheki sasa, cheki ujinga. Ah, kana kaka nitulire. Cheki sasa ati nikulia ololo yaye. Ati sasa nikulia Osita iheme. Sasa ati hao ni machozi. Lakini nakwambia kwa kile kijiji sasa kuna taabu. Mwanzo hamna ajuae ni nani atakuwa mfalme. Na ajabu ni kuwa, na nakwambia tena mara kwa mara hapa, basi bila shaka pale Chinedu na Osita wameachana kwa masaa. Kwanza ni kwa lisari moja. Kwa hivyo wazee waliweza kuitwa, wazee wa bunge waliitwa.
This is this. That is why I follow you up. The elders and chief makers.
Duri no witirio maguta ateke silimwagirio mafuta niwe mfalme mara moja. Nani amesema? Chinedu akaamka. We kibrasri nituigane tuli arika gutirĩ mũndũ agĩtuĩka mfalme na niĩ nĩnyoneka ndĩ mũũgĩ. Lakini Chinedu aliambia wazee, fanyeni hivi, hata babangu hajazikwa, hatuwezi kuanza kuongea nani atakuwa mfalme. Kwa hivyo muende nyumbani, tutaongea hayo mambo baada ya mazishi.
In due time, his apologies will be tendered.
Na msalimie mabibi na watoto nyumbani tafadhalini wazee.
Please, may you return to your wives and children. Sooner or later, the chief priest will communicate to you all as regards this issue. And I want you to know that it is not in our heart.
Na sio sisi tunafaa kuamuru ama kuamua nani anafaa kuwa mfalme. Kuna nabii. Okay, toa inoke. Kaa chini kubafu. Kwani hamjui mimi ndiye mfalme next? Kaa chini. Wazee wajinga. Hamuoni nani anaongelea? Ai, ni mimi mfalme na ai ndio waitwete wajinga. Ukaruma athuri. Eh? Sasa nyinyi endeni nyumbani, ukaruma athuri. Unatusi wazee. Kalipigana kavita ka sekunde 3. Kavita kadedri baina ya Osita na Chinedu. We, hujawahi ona. Sasa nyewe ni mabrothers hata wakipigana, ingawaje sio wa mama moja, ni wa mama tofauti, lakini wote walizaliwa na baba moja. Baba yao ndiye alikuwa mfalme. Lakini kama venye basi ilivyo kawaida, desturi, dini na kimila, ukiiaga dunia ukuwa mfalme na uwache ufalme wako, basi bila shaka pale ukuwa na taabu, spirit yako, moyo wako hautapumzika pema peponi. Kwa hivyo wakati ambapo spirit ya mfalme ilienda kwenye spirit za wafalme zinaendaga, ile spirit ilifukuzwa na zile maspiriti zingine, manake imewacha ufalme ukiwa hatarini. Na kwa hivyo spirit ya babake Chinedu ilikuja kumtembelea Chinedu. Aish, wewe Papa, Papa, why did you leave me Papa? Mbona uliniacha babangu?
Father, you lied to me. Father, you deceived me.
Mbona uliniweza kuniacha? Mbona uliniambia niende nikamuite bradhangu? Ukaniahidi utaningojea babangu. Unajua sina mtu mwingine, unajua hata mamangu alidedi. Babangu, mbona hapa basi bila shaka pale ukaniacha? Mbona kuniacha? Ungeningoja at least uambie watu nani nafaa kuwa mfalme. Sasa hebu angalia taabu niliyo nayo. Kila mtu anaenda kinyume na mimi, kila mtu anataka nipoteza ufalme. Babangu, mbona kaniacha? Oi, mbona kuniachia taabu kama hii? Ukijua kabisa kabisa sina mtu mwingine tunaweza saidiana na yeye. Ukijua kabisa kabisa basi wewe tu ndio ulikuwa rafiki yangu, wewe ndiye mtu ulikuwa unanijali. Mbona ukaniacha bila kuningojea babangu? Kwa nini? Mbona? Kwa sababu gani babangu? Ni kwa nini? Mbona kunifanyia kitendo cha unyama stara kama hii? Sasa sijui nifanye nini, siwezi, sijui niwaambie namna gani, sijui waamini namna gani. Kuiti mimi jinafaa kuwa mfalme. Wacha ufalme, hata amani kupata kwa hichi kijiji bado ni tabu babangu. Mbona kuniwacha disaini kama hiyo? Nilikufanyia mema, nilikuwa mzuri kwako. Kai kana wabia kulira kingi. Oye. Lakini ni kwa kumuia radhi Chinedu, hata yeye alidudukwa na machozi, kisha spiriti yake ikatamburuka. Hii ilimtokea Chinedu akiwa amelala. Ilimtokea Chinedu akiwa amelala. Kwa hivi sasa ni design ya ndoto, lakini it is
Father!
Ni ndoto ndiyo, but it is real.
Father!
Father, please.
Leave me, please. Please.
Huh? Father? Ilikuwa design ya ndoto. Spirit ya babake ilimtokea design ya ndoto. Chinedu Ikidieze. Sasa babake, spirit ya babake pia hata haikubonga na yeye. Haikubonga na manake yule mzee ambaye alikuwa mfalme, pahali spirit za wafalme zinaendaga, wakati yake ilienda ilifukuzwa, manake hakuwa chamani. Ndipo ambapo basi ilibidi mpaka kijana wetu amelifanya kijana wetu Chinedu akumbuke venye wakati mmoja waliweza kuitwa wakuwa na Osita Iheme, wakaambiwa lazima waishi wakipendana na wakiheshimiana. Mwanzo kuwa mfalme lazima uwe na hekima, na kuwa na hekima itabidi basi upende wenzako na uweze kuwaamini, na haswa hata ukitendwa vibaya uzidi kuwatenda vizuri, ili uwe na ubinafsi hapa basi wa kuwa mfalme.
Son, this kind your mother Ola is planting among you people. I don't like it. Obinna, you are my first son. I don't want a situation when I must have joined my ancestors. My palace will be on fire. You and Ikenna will start tearing each other apart. I don't want it. Ikenna, see Obinna as your senior brother.
Papa, I know he's my elder brother, but it's a matter of hours. He was born in the morning, but I was born.
Anakumbuka mpaka venye babake basi Osita alimwambia Osita, ujue Chinedu ndiye mkubwa kuliko wewe, lakini Osita akapinga huku akidai basi ni masaa tu. Osita alikataa akidai basi ni masaa tu, lakini hata hivyo hii yote basi Chinedu anakumbuka venye baba yao alikuwa anawabongesha, venye baba yao alikuwa anawaonya, akwambia hata taka aiage dunia na kisha kuwe na fujo, kuendelea kwa basi bila shaka pale na fujo kati yao wote wawili ni jambo na ambalo hapa basi bila shaka pale babake Chinedu hangependa, lakini chenye aliishi kuhubiri kisiwahi tokee ndicho ambacho kiliweza kutokea. Venye aliishi kudai basi bila shaka pale kusiwahi tokea vita dhidi basi bila shaka pale Chinedu na Osita wasiwahi gombana, basi ndio iliko sasa. Sasa Chinedu anakumbuka venye walionywa na wakaambiwa waishi kama mandugu, lakini sasa kuna ugomvi. Aliwaambia waishi kama mandugu na Osita amheshimu Chinedu, huku akijua basi kuwa Chinedu ndiye kijana mkubwa kwa lile boma. Hii yote basi alikuwa anakumbuka kijana wetu Chinedu Kidizi. Na sasa Chinedu Kidizi na kweli ndio kwa maana hapa basi spirit ya babake haina amani popote ilipo. Chinedu aligundua hivyo. Ndio kwa maana basi spirit ya babake haina amani popote ilipo. Manake hapa basi wao wanagombana. Wao wanagombana na hata bado kuzikwa kwa mfalme. Lakini Chinedu atafanya namna gani? Mwanzo najua yeye ndiye anafaa kwa mfalme, na huko basi Osita ana tamaa mbaya mbovu. Osita ana tamaa mbaya mbovu ya kuwa mfalme wa hiki kijiji. Aish, wololo yayi. Hatimaye basi bila shaka pale sasa, wakati moja walianza kupigwa kwa ndoto zao. Cheki. Salala, spirit ya mfalme ili kuingilia. Nyinyi ndio mnaharibu hii boma yangu. Ah, kwanza chini Osita. Nyinyi ndio mnaharibu hii boma. Eh? Nyinyi ndio mnaharibu hii boma. Mamake Osita, sistake Osita na mamake Osita na Osita mwenyewe. Spirit ya mzee ndio hii. Tu turi tu mushiu waikara na sayo tu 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 nimo kuinamia ngumuhura mumie guku muciĩ. Mbona mnasumbua Chinedu? Sasa watu wengine walichomoka wakashindwa kalike huko. Wameanurwo. Tu shone toto muciĩ ndo waikara na sayo ni cono worimu wanyu. Kwanza we ni wabunjithĩtie ciana ici ciaku mĩtugo ĩno mĩũru mĩũru. Nerwo ni spirit. Salala. Walalalala. Kena kugaka nako kaigana njũgũma nĩguo karehire cĩna. Kena kugaka kutandikwo kutoka bawe ni kwa nini? Nĩmũkũmenya. Nĩmũkũmenya. Kwa nini mnaharibu boma langu? Kwa nini? Sasa Chinedu ati alienda kuitwa. Chinedu alikuja kuitwa, muthee ndagiũkire gũkũ. Sasa Chinedu alikuja kumwambia, please for my sake.
Please flog them no more, please.
Kwa sababu yangu tu tafadhali, wasamehe tu.
They will do the right thing first. Please, please, please. Please, Father.
Wewe ulisema tupendane sisi wote. Tafadhali tu wasamehe. Lakini hakuwa ametosheka kupiga bibi yake. Kwanza we no thukitie muciĩ ũyũ, thukitie. Sasa wanalaga pamoja, mama na msichana wake wanalaga pamoja. Sasa waliamka, Ngai no ũcio watũhũra ũguo Ngai. Hey, nginya ndatũnda. Wewe muhure, ũraria atĩa? Nĩahũrĩtwo mũno kwanja. Sasa ni mama akadai lazima wataona mganga. Ai mama, mi mambo sitaki, naona hata wahũrwo. Mama ndiye anaharibu lile boma. Manake ndiye anasisitiza Osita kuwa lazima awe mfalme, na anajua vizuri kijana mkuu wa lile boma ni Chinedu. Sasa jua anajua basi waganga wanakuwa na nguvu, alidai lazima ataona mganga ili mganga agange uganga ambao utakuwa umegangika. Mganga agange uganga ambao utakuwa umegangika, ukigangika ugangwe ili ugangike kuwa hapa basi bila shaka pa eti Osita ndiye afaa kuwa mfalme. Na spirit ya babake Chinedu iliamua kuonyesha Chinedu kwa ndoto kuwa eti Osita ni adui na amekuwa akifanya mazoezi ili amwangamize Chinedu. Ni ndoto ambao sasa spirit ya babake Chinedu iliamua kumwonyesha Chinedu live ajichunge na Osita. Ajichunge na Osita. Cheki maneno.
Since there is no stand and
Oh, Chinedu hapa basi akaota eti ako pale basi mtoni amekuja kuteka samaki. Aota sasa kijana wetu ati amekuja kuteka samaki, lakini kidogo akatumbukizwa ndani ya maji. Kiuranyuithia maĩ maĩ ma mĩtondo. Nĩ kĩroto. Aisuru. Gatoro ka mũthenya gokaga wega ĩ. Aya, kwa amelala kwa ngozi huyu kijana wetu, kwa pale amejilaza kwa ngozi. Chinedu ana taabu, nakwambia Chinedu ana taabu venye hujawaiona. Anzo acha nikwambie, ufalme basi huonekanage hivi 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 ovyo ovyo. Ufalme huonekanage ovyo ovyo. Igwe's burial, siku ya kuzikwa kwake sasa mfalme, siku ya kuzikwa kwake mfalme imefika pahali lazima azikwe, na bado hakujajulikana ni nani anafaa kuchukua wadhifa wake. Sasa hiyo ndio hatari kubwa kwa kile kijiji.
I just started.
Nabii alikuwaga mtaa, Chinedu ako area. Nabii ndio basi anabonga na miungu, miungu ya waliotangulia kwa kile kijiji, miungu ya walioongoza kile kijiji, miungu ya mvua, miungu na kadhalika. Sasa kama ilivyo kawaida, dini, desturi na kimila, lazima basi bila shaka pale vijana wa mfalme wacheze densi kutumbuiza wana kijiji. Na kwa hivyo basi bila shaka pale kwa ndivyo hivyo, alitangulia Osita Iheme. Mwanzo Osita anajua kona backup, yani akona nguvu basi bila shaka pale kuchomoka kwa nani? Kwa mamake na dadake. Kwa hivyo Osita basi bila shaka pale anaamini yeye atakuwa mfalme. Kiake moto kiu. Mamake Osita anamchukia Chinedu ni kina no wito witoko. Niĩ ndĩ na ũhoro Ngai ndwĩra haro ĩno ĩ mbere yakwa tondũ thũ nĩ nyingĩ wewe. Lakini wanakijiji wengi manake wanajua aliyezaliwa wa kwanza kabisa ni Chinedu, hawampendi Osita. Wanakijiji wengi hawampendi Osita. Lakini sasa tofauti iliyoko ni kuwa wamewachana kwa masaa. Ingekuwa ni siku basi ingekuwa ni vizuri, lakini wamewachana kwa masaa. Sasa hiyo basi inaonekana kama basi kana kwamba basi hai ina tofauti yoyote ile. Cheki maneno.
Sasa Chinedu ndio ni ujinga kaingilia. Kuingilia watu wakaanza kumshangilia. Cheki. Watu wanashangilia kijana wetu. Wewe. Wamama musilale. Lale lale. Sasa kijana wetu Osita alipoweka ni ulimui, ni ulimu. Oyo. ODM. Wanashangilia. Wamama musilale. Lale lale. Wamama musilale. Le lale. ODM. Wanashangilia. ODM. Anabarikiwa mpaka basi na ule nabii. Kila mtu anashangilia. Kai. Sasa mamake Osita aliona wivu mpaka ananyamba. Mamake. Watu wote, hado ni hau, hado ni hau. Wababa musilale, lale lale. Kai kirega ni tia. Wababa musilale, lale lale. Vijana musilale, lale lale, vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Watu wanaenjoy. Mapambano, mapambano. Mpaka mashinari. Mpaka mashinari wake Osita anashangilia. Unakuja mashinari wako anashangilia basi kijana wetu. Watu wengine basi pia wali kuingilia, watu michezo ya kuigiza. Kina Nyengese wa huko wali kuingilia, kina Kehejo wa huko, kina Mashangi wa area hizo wali kuingilia, kutumbuisha wasee hapa basi kwa maombolezi zaidi haswa hapa basi kwa mazishi ya mfalme. Oshalala. Watu walikuwa na zinywezi na watu walionyesha kwa mioyo zao na kwenye uzao kabisa kwa wao wangependa Chinedu aweze kuwa mfalme. Walionyesha vizuri zaidi kuwa wangependa awe mfalme. Lakini sasa mamake Osita na sistake Osita walikuingilia kwa mganga. Ala, huku basi wakaomba uganga wenye nguvu ambao utafanya basi kusemekane na kutabiriwe basi na watu wa kijiji waamue kuwa eti ambaye anafaa kuwa mfalme ni Osita Iheme. Walikuja kuomba uganga. Na huku basi bila shaka pale mamake Osita akaambiwa, sikiza, kama unajua kabisa kijana wako hakuchaguliwa na bwanako, usijaribu kitu kama hicho. Lakini mama alimwambia hakuna mtu alichaguliwa, so ni mwenye tu atachaguliwa, na mimi nataka huyu kijana wangu awe mfalme. Juu mfalme hakuchagua mtu yoyote, mimi nataka huyu kijana wangu awe mfalme. Ama utasema namna gani mtoto wangu?
Why should I, mother? The word is as good as mine.
Yeah, your word is as good as mine. Venye utasema madhi, mimi niko pamoja na wewe kuwa Osita kijana wetu afaa kuchukua wadhifa wa ufalme na kuongoza hicho kijiji. Hakukuwa na lingine, hamkubishi na lingine ila kijana wetu basi aweze kuja kupewa majani ya kiapo ili kuweza kuugoja basi na kuukaribisha ufalme wa Ketsina kuingilia. Oshalala. Haya basi walikuja kuletwa hapa basi mpaka kwa Holy Ground. Walikuja kuletwa kwa Holy Ground, pahali ambapo yaamini kibishi ndipo ambapo kuna majani ya ambao basi wafaa kujifunga wakati unakuja basi kuwadhifiwa wadhifa, kukabidhiwa wadhifa wa ufalme. Ni pahali ambapo ni hori, ni pahali patakatifu. Majani iliyo hapa ni majani yenye uhai. Teli ulio hapa ni teli, ni miti yenye uhai. Midudu iliyo hapa ni midudu yenye uhai. Nyeki iliyo hapa ni nyeki yenye uhai. Chawa iliyo hapa, dutu iliyo hapa, wadudu walio hapa, kila kitu kilicho hapa, yote ni kitu iko uhai. Sasa majani ilikuja kuchomolewa, yana maana zaidi. Una hakika babako hakuwa amechagua mtu yoyote? Kasema ndio. Okay, leta mdomo. Uma. Mwanzo Huyu mganga angejua kuna mtu aliyekuwaga amechaguliwa, hangefanya kile kitendo. Lakini sasa amepotozwa na mamake Osita Iheme. Mamake Osita Iheme amempotoza tayari bishi yule mganga. Manzi pia wewe ni shahidi, mumesema kuwa baba yenyu hakusema lolote. Kwa hivyo you are part and parcel. Wewe ni mmoja kati walio hapa na ambao ni mashahidi kwamba na kuwa eti baba yenyu yani mfalme hakuchagua yeyote. Haya basi, na wewe mama pia kamata hiyo. Unajua hii ni kama kiapo. Mimi sina nguvu ya kukataza, lakini miungu yaweza kupinga. Bas, sio mwana na waita. Osita sasa ameenjoy. Atakuwa mfalme soon and very soon. Kwa hivi sasa watu waliweza kuitwa. Huku chini ndio walikuja kulia woi. Mwanzo wakati basi walina ile majani ilionyeshana wao zaidi kwanza Osita ndiye anafaa kufanya nini? Kuchaguliwa. Kwa hivyo chini ndio walienda pale kwa msitu akaanza kulia. Mwanzo yeye ni yeye tu na ni yeye tu peke yake ambaye ni yeye tu ambaye anajua kuwa yeye ndiye yeye ambaye alifaa kuwa nini? Mfalme. Lakini makosa ni kuwa ni yeye tu, hana mtu mwingine. Sasa mpaka spirit ya mamake ilikuingilia.
Wipe your tears and cry no more.
Wacha kulia kijanangu.
Even the gods.
Miungu yaona kile kitu ambacho chatendeka. Nuru niki mwandikire uguo kiundu kingi kia wana uguo gia kumboa. Wewe ukakufa wewe nawe wakuire uguo wana. Babangu naye akufa hivi hivi. Sasa hebu angalia taabu mlioniachia. Babangu alisema nafaa kuwa mfalme. Sasa ufalme umeenda. Mama, kwani spirit zenu ni za wana aje? Hamwezi nisaidia? Usitakuwa mfalme na hakika huku nitafukuzwa. Aliambiwa usijali. Baada ya dhiki ni faraja. Ha! Aliamka ni spirit mamake ilikuwa inamtembelea. Yaani spirit za mamake na babake wanajaribu kumtia morale huku akimwambia asiwe na wasiwasi. Mwanzo miungu bado yaona kila kitu ambacho chatendeka. Kijana wetu Wololo yaye ashalala. Lakini Ada Richana kuwa basi anaona kitendo ambacho kinatendwa hapa basi na mamake wakiwa hapa basi bila shaka pale na Osita, yeye anaona hawafanyi vizuri, ingawaje hana otherwise, lakini anaonaga hawamtendei vizuri basi Chinedu Ikedieze. Kwa hivyo alikuja kubonga na Chinedu, huku Chinedu analia machozi yanaisha basi bila shaka pale kwa kichwa. Aliambia Chinedu acha kushtuka, mwanzo hata brother yako kwa mfalme, there's no difference, at least ufalme bado uko nyumbani.
It's not fair. It's not fair.
Lakini alimwambia it's not fair manze, sio vizuri hata kidogo.
First,
Juu I'm the first son, mimi ndiye nilizaliwa wa kwanza kwa hili boma. Mtakuwaje basi mwasema Osita? Aliambiwa usijali, ni miungu. Uganga umegangiwa ukagangika, nikisemekana basi brother ndiye afaa kuwa mfalme. Pengine umekataliwa na miungu. Hatuwezi bishana na miungu. Kwa hivyo chenye utafanya ni ujitayarishe kufurahia na brother wakati anakabidhiwa ufalme. Wakati anakabidhi ufalme lazima uwe na yeye. Na uache kujitenga, manake wewe ni wa familia. Chinedu alimwambia Adani sawa sawa. Kama hivi ndivyo miungu imeamua, ni sawa tu. Lakini at least nahitaji mtu wa kuongea na yeye, mtu wa kukaa na yeye. Nataka basi bila shaka pale kuwa nakaa kama niko uhai.
It's all right. Stop crying.
Huku Ada alimwambia usijali basi, nitakaa na wewe. Nitakufurahisha na nitakuwa na wewe basi wakati wa furaha na wakati wa dhiki. Changamka bradangu. Come on. Changamuka.
Stop crying.
Come on. Tukalia rwimbo. Chinedu Ikedieze. Skini wa Mungu. Nyakati zile basi walivaria design kama venye waona. Kai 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 kai. Kama ni miaka hizi wangekuwa wamekunurwa. Kama ni siku hizi uvae vae namna hiyo, wanaume watakutanuka.
Coronation Day, yani siku ya kuapishwa kwake Osita kuwa mfalme. Hamna lingine, kijana aapishwe sasa. Kama vile kawaida, ngoma basi lazima ziwepo. Mziki ni zile mziki za zamani kama vile mwana ya mbei mayaye, mwana wa mbeli mayaye, mwana wa mbeli mochakolela, mwana mbeli, ama ile ingine ngoso ne ngoso so hai ngoka mambuli kaumairia. No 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 no. Ni nyimbo zile za kale. Sasa ndizo hizo. Kama hii ni mwana wa mbeli. Hey, hey. Mwana wa mbeli. Ama unapata wakicheza kama ile wamahua ni gathuri kainegene ya ai ai hoi ni gathuri kainegene. Nyimbo kama hizo. Tena hata wakitaka kuimba wimbo wa kanisa wanacheza kama ni donire ngari thatu ni donire ngari thatu ni donire ngari thatu muthenya wa thigo ko ngari icio ciathiaga ngari icio ciathiaga ko ngari icio ciathiaga ko muthenya wa thigo ko ciathiaga Jerusalem ciathiaga Jerusalem ciathiaga Jerusalem muthenya wa thigo. Nyimbo kama hizo basi ndizo zachezwa raizi. Mwanzo ni nyakati za zamani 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 za kale. Lakini kulikuwaga na taabu, mtazamaji, kulikuwaga na taabu, manake walimgoja nabii akuingilie, wala nabii hakukuingilia. Na kuringanibishi na dini kimila na desturi, lazima nabii awepo ili mfalme aweze kuvalishwa kofia. Lakini kuna wazee wengine kama hawa ambao wamehongwa na mamake Osita, na ambao walidai basi nabii hatagojewa, nabii hagojewi hata kidogo. Coronation sharti iendelee.
Event is ready. But Ezemmụọ is not here. And the Diokpa is also not here. We don't know what is holding them back.
Hatujui ni kwa nini. Jueni kwa nini nabii hayuko hapa, pia mganga hayuko hapa, lakini masaa yameyoyoma, na kwa hivyo lazima shughuli ziendelee.
Ceremony is to install our new Igwe.
We karubeta oye Chinedu.
And if you permit me, may I invite
Na sasa mfalme na akaribishwe
Go ahead.
na aweze kutunikiwa wadhifa wake, lakini punde si punde shasha matireka wega munabii ndarĩ ho. Nĩkĩ inyuĩ rĩu nĩ wake mũcene nĩkĩ ũyũ nake ndũĩ na andũ arĩa marĩire kũgũrũ kwa ngũkũ punde wa shalala makosha kumeharibika, spirit ya mfalme imekuingilia shasha. Things are angwanga, mtazamaji, mambo yamekuja kuharibika shasha. Spirit ya mfalme imekuingilia and nothing like this gonna happen today. Inda kogorokio kogoroka Osita kumwone ngoma. We! Spirit ya babake imekataa abadan katana. Spirit ya babake imekataa abadan katana. Ina maana imekataa kata kata. There is nothing like this that is gonna happen. Kitu kama hiki, tendo kama hiki hakitatendeka hapa. Kisha na maana hapa basi mwenye rifaa kuwa mfalme siye mwenye mamtahamu ampa hapa basi bila shaka pale ufalme. Ni olimo nini niki chukua no nyinyi inyuothe mwĩ mai Ngai no twĩtwo mai no ĩto ndaiga andũ atiega mai maya rĩu rĩ ithuĩ twĩ mai nĩkĩ mũtimũnyite inyuĩ we ĩ mai momũ we ĩ mai mororo we wĩ rũthũri mfalme ashakataa.
Spirit ya mfalme imekataa. Never, this can never happen. Sasa Osita aligoroka. Osita ametokwa na wazimu. Osita amegoroka. Check. Sasa Chinedu alishindwa kai. What the hell is going on? Chinedu ndiye anaonaga basi hili boma lao lilikuwa limeharibika. Ranyi tau. We kiburasiri. We kingi we. Eh? We kingi. Don't. Kwara. Eh, reke ndimakore. Haro nĩabundithĩirie mũtitũ twakuo ndagĩcoka. Mama alijaribu kumuita lakini Osita aligoroka akaingia kwa msitu. Kai tumugire onongoro no haha noguo no kiburasiri. Chinedu alifuata brother yake. Ametokwa na wazimu. Haya yote ayajua huyu mamake. Manake basi yeye basi bila shaka pale ndiye alileta haya hii taabu yote. Yeye ndiye alileta hii taabu yote. Waswahili kusema mchimba shimo uingia mwenyewe. Sasa alichimba shimo basi akamchimbia Chinedu, lakini sasa mtoto wake mwenyewe basi ndio waingia. Aliteta huko akidai ati watu wanamroga, aliteta akidai basi ati watu waroga mtoto wake, lakini ilithibitika wazi kibisha kuwa hapa basi yeye siye yule alifaa kuwa mfalme. Wa sasa ikawa hapa basi bila shaka pale mama aliweza kuitwa na wazee, akaulizwa ilienda namna gani, lakini alidai hapa basi bila shaka pale ni watu wanaroga mtoto wake.
You only know Ikenna. As you all know what you stand to gain at the end of it all. I apologize on his behalf.
Mama akaambia wazee, mimi nimejua ni nini, huyu mtoto ni korogo. Kana hai arari muriu, arari muriu, arari muriu. Wazee wakasema huenda basi ni ulevi, lakini mama akaonywa. Wazee wakamwambia sasa itabidi mpaka nabii aweze kuja na hotuba, manake kulingana venye mambo yalitokea, tuwaweza kufanya basi vita zitokee kwa hichi kijiji.
Be careful with Mazi Iruka. Yes.
Akaambiwa, wewe bibi Marikia, wewe uchunge, manake hichi kijiji chetu huaga chataliwa na miungu na maroho ya waliokufa hapo awali, na kwa hivyo itabidi uchunge, uchunge na uchunge sana. Mwanzo one step mistake, things will never be the same again. Ukifanya makosa moja kidogo, utakuwa basi umekosea sana.
Obinna is too passive. This kingdom is a very active and
Arejea basi bila shaka pale kwa ule mganga. Cheki maneno.
The head that thinks is not always as big as the hearts.
Akaambiwa sikiza, waweza kuwa na kichwa kubwa lakini hufikirike kama mtu mdogo. Mama uliniambia namna gani? Hakuna mtu alikuwa amechaguliwa, lakini kulingana na venye mimi natazama na naona vizuri zaidi, kuna mtu alikuwa amechaguliwa hata kama ni nani. Na kwa hivyo wewe, you are making a very big mistake. Natoka uende. Mganga alimfukuza, manake mganga aliona huyu mama yuampoteza, yuampotoza.
Yes.
Go.
Oh. Jota, I should leave.
Niĩ thiĩ. One. Sawa sawa.
If you insist.
Mama kaambiwa nataka uende. Ulinipoteza mimi nilikuwa mganga wa hichi kijiji, ukanipotoza. You made a very big mistake. Ulifanya makosa kubwa sana basi kunipotoza. Ulifanya makosa kubwa zaidi kunipotoza. You made a very big mistake. Ulifanya makosa moja kubwa sana kunipotoza. Na kwa sababu ya kunipotoza, hapa basi wamekosana. Mganga wamekosana. Sasa Chinedu alikuja kubonga basi bila shaka pale na Ada. Pale mtoni walikuja kubonga.
Passes without me seeing Papa in my dream.
Na Chinedu alimwambia vizuri zaidi kuwa mimi waga natokewa na spirit ya babangu. Na ingawaje basi bila shaka pale mnapinga, kulingana na venye mimi naona, mimi ndiye naona nafaa kuwa mfalme. Huku Ada akamwambia hapana, yeyote anaweza kuwa mfalme provided ufalme uko kwetu, provided ufalme uko kwetu. Lakini alikataa, alikataa, Chinedu alikataa. Ingawaje nasikizana na Ada, lakini namwambia Ada hapana, kitendo ambacho mamako anafanya si kitendo kizuri hata kidogo. Mwanzo kitaleta fujo, kitazua mambo mabaya basi sana kwa hichi kijiji. Kwa hivyo faa waambie basi madhi achunge.
No, but
Sasa Osita amekataliwa katakata.
Ikedi was created in a little different from the beautiful and nice way you were created naturally.
So you just have to promise me.
Huku akaambiwa nataka uniahidi kitu moja.
I promise.
Utasikizana brother yako.
I always tolerate him.
Alimwambia kama basi miungu itamkubali, mimi tutasikizana na yeye. Hamna siku hata moja tutawahi kosana. Tutasikizana na yeye ndio tutaweza kuishi pamoja. Hamna siku hata moja tutawahi kosana na Osita iwapo atakubaliwa na miungu.
To make our deliberation.
Sasa Chinedu yeye amekubali. Iwapo kuna mtu mwingine anafaa kuwa mfalme na awe basi. Ni kitu ambacho amekubali. Lakini sasa wazee haswa waliitwa na nabii akaitwa ili aseme kulingana basi na amri ya miungu ni unani afaa kuwa kiongozi wa hichi kijiji. Ala, sasa wazee wote waliweza kuitwa na mtu ambaye anaweza chomoa basi maneno ni nabii, ndiye
Our votes,
tu anaweza nena.
our ancestors are not happy.
Miungu haina raha, na mfalme wetu amefukuzwa na miungu pahali ambapo wafalme wafu wanaendaga, spirit yake imefukuzwa
Because he returned to them without a tribute.
kwa sababu alikufa na akawacha taabu na shida kwa kijiji. Nĩ maheni ũngĩthiĩ atĩa kwa andũ aku ũregwo na gĩũke gũkũ tũikare nake gũkũ. Okorwo nĩ araregirwo kũu nĩ acoke, ona gũkũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ acoke gũkũ, gũtirĩ mũndũ wanakua. Okorwo nĩ araregirwo rĩ, angĩrĩ gũkũ, we nĩ ũratũhenia mũnabii ũyũ wĩna maheni. We ha? Usiwahi ongea wakati nabii anaongea. Pole nabii. Mũthuri ũcio nĩ kũnyua anyuĩte mũno.
Is
Aliwaambia sikizeni, mfalme alikuwaga na treasure.
I.
Kuna kikapu cha diamond, na kulingana na maongeo ya spirits, kati ya hawa watoto wote wawili, mwenye atajua pahali hicho kikapu cha diamond kiliko, huyo ndiye atakuja na ndiye tutaweza kumkabidhi wadhifa wa ufalme. Kwa hivyo hawa watoto wote wawili watafute pale ambapo kikapu cha diamond kiliachwa. Mwenye atakipata ndiye atakuja akabidhiwe ufalme, na hamna lingine linaweza likafanywa.
All contained in a precious calabash.
The precious calabash, nyungu ambayo imejaa diamond,
None can.
mwenye ambaye ataileta hapa ndiye atakuwa mfalme.
They all must be fully recovered.
Lazima ijulikane. Ah, tumia, shut up. You brale gothi ya kome yako. Kaa chini. Mosquito ass. Saidongi ya mosquito. Kaa chini. Hapa sasa wewe sio mfalme. You are nobody. Nabii amesema lazima mtu aende alete kikapu cha dhahabu. Nitakiwe hali yeli. Ndiũĩ ndũgĩikare thĩ ongorwo ndũĩ. Ũrakĩrũgamia ndũĩ. Mwenye ambaye anafaa. Okay. Mũtigakĩmake, niĩ ngwĩciria ndirarigwo mũno, nĩ ndĩrathiĩ ũguo kũmenya. Ndirarigwo mũno, kwa hivyo atĩ nĩ ũĩ, nĩ maeri ndũĩ. Bata nĩ ũrĩa ũkarehe, rĩu hatirĩ kĩ. Mwenye ataleta kikapu cha diamond ndiye atakuja kwa mfalme. Kwa hivyo sasa mtazamaji, sasa ni kitanzi baina ya Chinedu Ikedieze na Osita Iheme. Mwanzo mwenye ambaye ataleta lile nyungu la diamond la almasi, huyo ndiye atakabidhiwa wadhifa wa ufalme. Lakini sasa Osita amesema hadharani kuwa hajui, na Chinedu akasema hadharani basi bila shaka pale kuwa hawezi shindwa sana. Je, kikapu cha diamond kiko wapi? Osita atakipata kweli? Atatumia ujuzi wa kuua mtu kuleta kile kikapu, ama Chinedu ataleta kile kikapu? Hapa basi bila shaka pale mtazamaji, ukitaka kujua nani basi bila shaka pale atakileta kile kikapu, usikose basi kujiunga nami kesho muda na wakati kama huu, wakati nitakuandalia basi Holy Diamond sehemu ya pili. Otherwise Holy Diamond sehemu ya kwanza, dakika ni za mwisho mwisho. Kesho muda na wakati kama huu nitakuandalia Holy Diamond sehemu ya pili. Otherwise part 1 mwisho.